Tumbaku ina kanuni zake za kilimo, ina kanuni zake za uhifadhi, ina kanuni zake za namna ya kusafirisha. Niwaombe sana vyama vya ushirika, nendeni mkawasimamie wakulima waweze kuheshimu kanuni za kilimo hiki, kwa sababu Tanzania tunaonekana kama ni eneo ambalo wakulima wake hawaheshimu misingi ya kilimo cha tumbaku. Moja, ni lazima kila mkulima aweze kuestablish idadi ya miti aliyopanda. Sasa unapoenda kumpa makadirio na contract mkulima, lazima nyinyi viongozi mjiridhishe hilo. Kilimo chochote kinacholimwa nje ya mkataba, maana yake yule mnunuzi hajajua umetumia mbolea gani, umetumia nini, umefata taratibu zinazotakiwa, ili hata kama jani litakuwa na tatizo liweze kujulikana ni la mkulima gani. Kitu pekee ambacho nataka niwapongezeni watu wa tumbaku, ambacho sikioni kwenye mazao mengine zaidi ya korosho, nyinyi mna uwezo wa kulijua jani lililoingia kiwandani pale ni la mkulima gani kama lina matatizo, kwa sababu ya mfumo mliojiwekea. Sasa kuna mambo madogo tu mnatakiwa mrekebishe. Kama Huseni analima heka 2 za tumbaku, anatakiwa apande miti mingapi kwa mwaka? Lazima muisimamie, kwa sababu kwenye global market wanunuzi kuna vitu wanavyopimwa navyo, kwamba unaenda kununua Tanzania tumbaku, je, tumbaku hii imemeet standard zinazotakiwa za kuanzia shambani? Mkulima katumia mbegu sahihi? Mkulima katumia mbolea sahihi na madawa sahihi? Shamba lake linajulikana? Kwa sababu tumbaku inavyolimwa ni tofauti na tunavyolima mahindi. Mahindi unaweza ukaamua kulima nyuma ya nyumba yako tu, lakini tumbaku huwezi kulilima nyuma ya nyumba yako alafu utarajie iende kanunuliwe kwenye soko. Kwa hiyo hili ni zao ambalo ni very sensitive, lina politics nyingi duniani na lina mambo mengi. Kwa hiyo sisi ili tuweze kuperfect ni lazima tuheshimu zile kanuni na taratibu tulizojiwekea.